Karibu tena kwenye Youth Impact. Kwenye hii channel tunaongea sana kuhusu vijana na huwa tunapatia vijana mashauri namna gani watafikia kesho yazo. Kwanza kuanzia maisha ya kiroho na maisha ya kimwili pia. Na leo tutazungumza kuhusu kijana mwenye malengo. Acha nikwambie kama kila kijana ni bora awe na malengo. Ama malengo ni nini kwanza? Malengo ni matarajio ama ni mipango ama matarajio ya maisha ya mtu kwa kesho. Ndio maana kijana, nilitaka kuambia kama ukiona kijana bila malengo, tambua kama ni kukosewa ya kitu kikubwa sana. Kijana ni mtu ambaye anapasha kuwa na malengo, lakini leo tuna vijana ambao wana malengo, wana matarajio, lakini wanashindwa kutumikia malengo yao. Acha nikwambie kama poteza kila kitu, lakini hapana poteza malengo yako. Acha kila kitu, lakini hapana acha malengo yako. Katika malengo yetu ndio pana ushindi, katika malengo yetu pana kufaulu. Hii ni jambo ambayo inatembea na malengo. Lengo huwa unatumika na wakati, maana pasipo kutumia wakati mzuri hautafikia kwenye malengo yako. Wakati na malengo ni vitu ambavyo havijawahi kuachana. Bwana Yesu asifiwe. Lengo yako huwa inatumika na wakati. Kadiri jinsi unavyotumikisha wakati, ndo vile malengo yako utazidi kuizogelea. Najua kila mtu ana malengo mazuri na kila kijana ana matarajio makubwa sana, lakini jinsi uko unatumikia wakati yako sasa, ama namna gani unavyotumia wakati wako kwa hii muda, nguvu zako unaitumikisha kwa kitu gani? Vijana wengi leo wanamalizia nguvu zao kwa mambo mengine, wanashindwa malizia nguvu zao mu malengo yao. Acha nikwambie, malizia nguvu yako katika malengo yako. Usipoteze nguvu yako bure, lakini potezea nguvu yako katika malengo yako, na utaona mkono wa Bwana na utaona Mungu akikufikisha. Ndio maana nilitaka kuambia kijana mwenye uko hapa, achana na mambo yote ambayo uko unafanya sai, lakini tumikia malengo yako. Lengo ni kitu kimoya yenye inapendaka mtu aitumikie, na lengo njo kitu yenye inapelekaka mtu gisi inataka. Mtu hayapelekaka lengo gisi anataka, lakini lengo njo inapelekaka mtu gisi anataka. Acha nikwambie kijana mwenye uko unanifuata kwamba tumikia malengo yako kila itwapo leo. Fanya bidii katika malengo yako, usichoke. Ni jambo ya kushangaza kuona mtu wa malengo anamaliza mchana mzima ama anamaliza siku moja pasipo kuongeza kitu kwa ajili ya malengo yake. Oh kijana, nilitaka kukumbusha kwamba unayo malengo, tumikia malengo yako, achana na mambo yote yanayokutoa nje ya malengo. Mi najua kama katika malengo jaribu zitainuka, maana Yusufu alikuwa mtu wa malengo na tatizo ama probleme zilitokea kila itwapo leo ndani ya maisha yake. Lakini acha nikwambie kama ile shida inakuwa juu kutikise mu malengo yako, lakini dumu katika malengo yako. Hata kama utaona impossible, usiachane na malengo yako. No, no. Hata kama unaona haiwezekane, usikate malengo yako, hapana, lakini dumu katika malengo yako. Poteza kila kitu, lakini hapana poteza malengo yako. Shiriki kila mazishi, lakini hapana shiriki mazishi ya kuzika malengo yako. Asante na Mungu akubariki. Asante sana.